Ndugu zangu, siku moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa amekwenda msikitini mapema, akamkuta sahaba anayeitwa Abu Umama al-Bahili radhiyallahu anhu al-Ansari, yuko msikitini mapema. Akamwambia, Aba Umama, mbona nakuona leo umekuja mapema sana, sio wakati wa swala? Abu Umama akasema maneno haya, na kero kero la moyo na madeni yamenishika ya Rasulullah, yamenizonga. Kero fulani zimempata za maisha na madeni. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamwambia, afala uallimuka kalaman idha qultahu adhhaba Allahu ammak wa qadha anka dainak. Unaonaje Abu Umama, nikufundishe maneno uwe unayasema, pindi ukiwa unayasema Allah atakuondolea kero hizo ulizonazo na atakupa sababu za atakukidhia madeni yako. Abu Umama akasema, ya Rasulullah, nifundishe maneno, nina shida nayo sana. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha asbahta wa idha amsaita, pindi asubuhi ikifika na jioni ikifika, uwe unasema Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazani wa a'udhu bika minal ajzi wal kasali wa a'udhu bika minal jubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahri rijal. Maana yake, e Allah, nakuomba unilinde minal hammi wal hazan, unilinde na kero za moyoni na huzuni, nisikereke kereke. Kukereka vipi? Kwamba nina vitu na vihitaji sivipati, napata shida. Hizi ndo zinaitwa humum. Wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal, na kuomba Allah unilinde na nini? Na kushindwa kabisa na uvivu. Kushindwa kabisa ni hivi, kuwa boya kabisa, boya. Wa a'udhu bika minal jubni, na unilinde ya Rabbi, najilinda kwako woga woga usiokuwa na sababu. Muumini hatakiwi kuwa muoga muoga bila sababu za msingi. Wa a'udhu bika minal jubni wal bukhli, unilinde na ubakhili. Ubakhili nao ni maradhi kweli kweli. Wa a'udhu bika min ghalabati daini, ya Rabbi, naomba unilinde na deni kunishinda, nisishindwe. Wa qahri rijal, na kukandamizwa na wale wanaume wanaonidai. Kwa mfano nimekopa, halafu mtu hanipi fursa, kukicha tu, oya vipi, basi niachie basi kidogo nihangaike, nitakulipa. Wewe bwana, kidogo amekupigia simu tena, namna gani? Basi angalau awe na huruma yule anayekudai akuachie muda. Unamuomba Allah akufanyie hivyo. Anasema Abu Umama, nikawa naomba dua hii, basi Allah subhanahu wa ta'ala akaniondolea zile kero na nikapata sababu akanilipia deni.